Salamba, ukitazama sasa namna ambavyo Simba wamecheza michezo hii mitatu, wamesalia pia mikononi na michezo mitatu, unafikiri Simba watakuwa na nafasi sasa ya kutinga hatua ya robo fainali kwa haya matokeo, hasa kwenye michezo mitatu ya awali na kupoteza alama zote tisa?
Mimi binafsi ukiangalia kwa maana ya calculations, kama unaangalia calculation unaweza ukasema nafasi wanayo kwa sababu kuna mechi tatu zimebakia ambazo wakishinda zote wanakuwa wanakusanya alama ngapi? Alama tisa.
Alama tisa, yes.
Na wakati mpaka tunapozungumza manake Esperance ana alama 5 katika mechi tatu. Lakini pia tunasubiria mechi kati ya Petro Atletico na Stade Malien tuweze kuona kama mmoja atashinda atakuwa na alama 7, mwingine atakuwa na alama 4.
Alama 4, yes.
Lakini ukienda kiuhalisia maanake kunakuwa hakuna ambaye amefikisha alama 9. Kwa hiyo kama hakuna ambaye amefika alama 9 na Simba ana mechi tatu za alama 9, bado uwezo ukamtoa kwenye kinyang'anyiro kwa sababu mechi zilizopo zinampa nafasi ya yeye kuweza kupata matokeo. Lakini sasa ukija kwenye uhalisia ni ngumu kwa sababu kwa kiwango ambacho wamekionyesha sioni kama wakienda yani kwenda kufanya kitu whether iwe nyumbani au iwe away, kwa sababu kiwango chao kiko duni sana, wamecheza katika hali ya chini sana.
Matokeo, yes.
Lakini pia nimeweza kuona hata ule uwezo wa mtu mmoja mmoja, na ambacho kimenitia hofu zaidi ni kuweza kuona nyota kama Nickson Kibabage kijana mdogo anaingia na kwenda kuwa regular starter kwenye kikosi. Maana yake kuna upungufu wa resource kwenye klabu ya Simba. Chama ameingia leo, lakini unaweza kuona ambacho nilikuwa nakwambia yani ni kama vile hakuwepo, ni kama tu analazimisha. Energy yake iko chini, maarifa yake yameshapungua, ni age wise. Kwa hiyo sikuona kama alikuwa pana haja ya kuweza kuingiza katika mechi ya leo hii. Unamuingiza Chama ambaye hawezi kwenda kupresi, unamuingiza Neo Maema ambaye ana kasi. Kwa hiyo kama vile mwalimu wa Simba naye pia hajui nini anafanya. Yaani una watu ambao huwezi namna kuwatumia. Timu tayari iko nyuma, iko away katika hali ya ugenini, unakwenda kuingiza mtu ambaye atakwenda kupoza mpira, mtu ambaye atafanya timu muda mwingi ipige back pass na square pass kwenye mechi ambayo unataka uweze kucheza counter attack upate matokeo. Kwa hiyo binafsi nafikiri na mwalimu naye nimeanza kumtilia mashaka.
Mwalimu mchezo wake wa kwanza siku chache amekaa na timu, wachezaji wengine wamesajiliwa hata siku 4 hawapo kwenye timu, yani hawana, lakini wamepata nafasi ya kuanza moja kwa moja. Unafikiri kitaalam zaidi Salamba, mwalimu ametumia nini hasa kuanzisha hawa akina Kibabage, akina Chama, maana mengi hapa yanazungumzwa kweli kweli wakati mbungi inaendelea.
Nafikiri kitu ambacho alitumia kwa mpaka amewasajili, maana yake palikuwa pana gaps kwa timu yake. Sawa, eh? Mpaka anaamua kuwasajili kwenye kikosi chake. Kwa hiyo alikuwa na mapungufu. Na ndio maana umeweza kuona kwamba moja kwa moja amkubali Mligo. Sio aina defense ambaye defender ambaye anamhitaji. Kwa hiyo ilikuwa lazima amchoke Nickson Kibabage aje kumpa kichwa tofauti. Lakini huyo Nixon ndio sio nilikuwa nazungumza. Huyo Nixon ni wa level ipi? Kwa hiyo kwanza ameingia amemtumia dakika 90 zote za mchezo wa leo hii. Lakini pia baadaye anakuja, nilipoanza kupata mashaka baada ya kuona anamuingiza Chama na Neo Maema. Kwa hiyo nikasema kweli hapa mwalimu naye ana changamoto. Sio ukiangalia kikosi ambacho kimeanza, unaweza kuona kuna Kasali ilikuwa no option kwa sababu kipa Simba hawana mwingine mwenye quality ya juu. Lakini pia ukiangalia kuna Soa, Kapombe, Kagoma, Rushain, Nabi, Nangu, Kibabage, Mpanzu na Kibu. Kwa mchezaji pekee ambaye alikuwa ameanza wageni ni wawili, ambaye mmoja alikuwa ni walazima golikipa, lakini kwa upande wa Kibabage nafikiri ni kwamba moja kwa moja Mligo sio sehemu ya pendekezo la mwalimu au kwenye mpango yake.
Yes. Okay.
Lakini baadaye sasa timu inakwenda kupoteza goli 1-0. Pengine ulikuwa umeingia hivi kwenda kupunguza pressure. Timu iko nyuma. Ni michuano ambayo unataka pengine uondoke hata na alama moja ili kufua matumaini. Unakwenda kuingiza watu ambao watakwenda ku slow down mpira. Kwa hiyo binafsi nafikiri kwamba hata kimbinu pia Simba hawakuwa vizuri. Lakini pia kuingiza wachezaji wageni maana yake wale ambao walikuwa nao kwa sehemu kubwa walikuwa hawa satisfy mahitaji yake. Ni kama jana Yanga amemuingiza, au ukiangalia ameingia jana Depu, ameingia Okelo, ameingia Damaro. Na wote umeweza kuona ambacho amekifanya katika mechi ya jana. Kwa hiyo nafikiri tofauti ambayo inawakabili Simba ni kukosa kuwa na resources za kutosha. Hawana wachezaji ambao wanaweza kupigana. Ndio nilisema kwamba kikosi chao akili zembo na michuano wanayoicheza, wapo na watu ambao wanaweza kuwasaidia pengine wawanie nafasi ya pili au ya tatu kwenye ligi, lakini sio ubingwa. Kwa hiyo binafsi mechi ambayo wamefungwa na walideserve kufungwa kwa sababu hawakuwa vizuri kwenye uwezo wa mtu mmoja mmoja, hawakuwa vizuri kwa maana ya kimbinu, hawakuwa vizuri kwa maana ya kimotisha. Kuna timu wakati mwingine inapoteza, lakini unawaona watu wamekaa, kundi limekaa pale, Esperance na alama 5, Petro na 4, Seda na 4, Simba na 0. Sikumbuki lini Simba walikuwa na hii hayo matokeo kama hayo. Kwa binafsi Simba inakwenda kwenye kuanguka kutoka kile ambacho tumeweza kuona katika siku ya leo hii.
Kwako Steven Mapunda, na wewe tunatamani kusikia maneno yako mawili matatu baada ya kushuhudia dakika 90. Unafikiri mwalimu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wajina wako nini hasa ambacho amekifanya na karata zake hazijachangwa vyema wapi ameruhusu kupoteza mchezo huu wa leo?
Mimi nikiangalia sijaona kwamba mwalimu alikuwa na mpango gani katika mchezo huu. Sijaona mwalimu alikuwa na mpango gani katika huu mchezo kwa sababu sijaelewa plani yake ilikuwa ni ipi kuelekea kwenye huu mchezo kutokana na aina ya kikosi ambacho alikuwa nacho. Alikuwa anacheza away. Plani yake ilikuwa ni nini? Kuhakikisha kwamba anafunga au anakwenda kuzuia asiweze kufungwa magoli mengi. Game plan yake ilikuwa ni nini? Haikuwa imeeleweka aina ya kikosi ambacho alikuwa amekiweka, lakini baada ya hapo mabadiliko ya kikosi ambayo ameenda kuyafanya, unaona kabisa ni mtu ambaye tayari alikuwa anajaribu kugusagusa, huenda lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo katika hali kama hiyo kupata ushindi ni kuutukana mpira. Kwa hiyo hiki ambacho kimepatikana kwa Simba kwa siku ya leo kilikuwa sahihi kabisa kulingana na aina ya timu ambayo ameiweza kuiweka kiwanjani, lakini pia aina ya wachezaji ambao walikuwa nao kiwanjani. Ukiangalia upande wa Esperance de Tunis, ameonekana bora sana Keita katika eneo la kukaba, lakini pia ameonekana bora zaidi Ben Sassi ambaye alikuwa anavuruga mipango ya kuweza kuzuia pale juu. Ukiangalia quality ya hao watu ambao wameonekana walikuwa bora leo hii na mfungaji wa goli Diarra, quality yao ukiangalia ni quality ya kawaida ambayo hata ukija kwenye ligi yetu wapo watu wa staili ile, wapo watu ambao wenye quality ile ambao wanacheza. Tafsiri yake ni nini? Kwamba wamekuwa wameshuka zaidi. Ukiangalia mtu kama Shomari Kapombe, fomu yake imeshuka zaidi. Goli ambalo wanakwenda kufungwa ni goli ambalo Shomari Kapombe alikuwa na kitu cha ziada cha kufanya zaidi ya kile ambacho ameweza kukifanya. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba katika kupoteza kwao Simba wamekubali kwamba msimu huu sisi tumeamua kupotea, tujipange kwa msimu ujao. Na ni kwa mara ya kwanza toka mimi naanza kufuatilia katika ukuaji wangu wa kimpira, Simba kuweza kushiriki makundi mechi tatu asikusanye alama hata moja, ni kitu ambacho sijapata kukishuhudia. Kwa hiyo hii ni alamu ambayo ni mbaya zaidi kwa upande wake, lakini pia ukiangalia anakosa nafasi ya moja kwa moja kuweza kushiriki hatua ya robo fainali kiurahisi zaidi. Ingawa yote yanawezekana, tafsiri yake ni kwamba mechi tatu zilizosalia zote aweze kushinda, lakini unashinda dhidi ya nani? Esperance leo anapata alama 4 kama nitakuwa niko sahihi. Ina maana kwamba alama ana sare 2, si ndio?
Alama ya 5. 5. Sare mbili ya hajafungwa hata mechi moja.
Ana alama 5 mpaka sasa. Ina maana kwamba yeye ili aweze kujihakikishia kufuzu inatakiwa apate angalau sare moja na ushindi moja, apate uhakika wa kuweza kusonga mbele bila kupingwa. Kwa hiyo hilo, na huyo pia una nafasi yake ya kuweza kupinduka naye ukwako, na mechi ambayo iko mbele yake ni mechi dhidi yako. Yaani yeye ili aweze kujihakikishia kusonga mbele ana mechi dhidi yako wewe, ambaye wewe kwake imekuwa kama mwembe wa uani aweze kuokota chochote. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu zaidi kwa upande wa Simba kuweza kusonga kwenda hatua inayofuata kulingana na mazingira ambayo yeye mwenyewe ameweza kuyachezea toka hapo awali.
Mwalimu Steve, ingizo jipya kweli kweli hili kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sawa, huenda umewakatia tamaa kiasi hicho, lakini mbinu za mwalimu je, leo zimeonekana kwenye kujipapatua ama nawe pia unakuwa ni miongoni mwa wale ambao unaungana na Dominic Salamba kwamba mashaka pia makubwa ni kwa kocha wa klabu hiyo Wekundu wa Msimbazi Simba, huenda na yeye asiwe sahihi kwa nyakati hizi ambazo yuko ndani ya klabu hiyo?
Ni kweli kabisa, upande wa tactical mwalimu alikuwa ameferi kwa sababu ingizo la kwanza anaanza na Morris Abraham. Morris Abraham anakupa nini? Anakupa energy wakati timu haina mpira, lakini pia anakupa energy wakati inamiliki mpira kuweza kupiga pasi za mbali za kuweza kuisaidia timu ya kukata mistari. Lakini ingawaje kwamba upande wa kina Esperance de Tunis walikuwa makini zaidi kwenye kublock katika zile njia, hakuonekana akipiga pasi za hatari za namna hiyo, lakini alikuwa anaonekana akiwa anaifanya Simba iweze kuwa na uhai. Unamtoa Morris Abraham, unamuingiza Clatous Chota Chama ambaye huyu sasa Hakupi kile ambacho alikuwa anakupa Morris Abraham pale ambapo hauna mpira kuweza kukupa kwa energy kubwa zaidi. Kwa Chama unapata nini? Kwa Chama unapata skills. Kwa Chama unapata nini? Kwa Chama unapata maamuzi. Lakini je, unapata wakati huo wa kuweza kuonyesha skills kwa mechi kama hiyo ambayo tayari umeshatanguliwa? Mechi ambayo wewe ukipata alama moja kwako ni disaster, bado unapata hicho kitu. Kwa hiyo na ndio maana hata mimi mwenyewe pia nilipokuwa nikijaribu kuangalia aina ya kikosi chake wajina wangu huyu Baka, lakini pia maingizo yake katika mechi kwenye substitution, niko naona kabisa kwamba bado ana safari ndefu sana ya kuweza kuifanya Simba iweze kusimama imara. Mi bado narejea ambacho nilikisema asubuhi kwamba Simba kinachoitesa kwa sasa sio kocha wala sio benchi la ufundi, ni good governance ambayo hiyo wamekataa kuikubali, na hiyo itaendelea kuwalamba na kuwatesa kweli kweli. Unajua wanasemaga kwamba Yanga wanashinda kwa sababu injinia yuko uwanjani kila siku, na tumemwona Magoli naye pia akiwa yuko Tunisia anagonga sana mikono na kocha, anagonga mikono na wachezaji. Hiyo haisaidii kama una wachezaji ambao hawawezi kukupa matokeo, bado haikusaidii. Hata ukienda kulala uwanjani haikusaidii. Hata ukisema mimi nakaa kwenye benchi kabisa, mnione nimekaa hapa na support timu yangu, kama timu yako bado haijakaa kiushindani haisaidii. Kwa hiyo kikubwa ni nini? Kuweza kujipanga upya katika safu ya kiuongozi, lakini pia management kiujumla wake, nafikiri wanaweza wakafanya vizuri zaidi.
Kwako Dominic Salamba, nani man of the match kwenye dakika 90 za leo? Shughuli ilikuwa nzito kwelikweli, lakini haikuwa bahati kwa klabu ya wekundu Msimbazi Simba.
Nafikiri kwa mechi ya leo hii mchezaji ambaye alikuwa anastahili au anastahili ni Diarra. Mchezaji ambaye ameweza kusoa goli lile, kwa maana kwamba intensity yake, lakini uwezo wake, ability ya dribbling zake zilikuwa za hali ya juu sana. Aliwafanya walinzi wa Simba wafanye makosa mengi sana, na kuzingatia kwamba Simba wanakosa kuwa compacted katika eneo la mwisho. Ni timu ambayo iko open sana na ni rahisi kuweza kushambuliwa. Kwa hiyo binafsi nafikiri kwa uwezo alioonyesha na kuwaforce walinzi wafanye makosa, sababu hata goli ambalo ulifunga inataka uwe na uwezo wa hali ya juu na skills akijua kwamba hapa nikipeka mpira mbele hawana kasi, Shomari anasindikiza, anaingia kwenye eneo, anamwaga golikipa, anatumia utulivu mkubwa sana, anaweza kuwaadhibu. Kwa hiyo kutokana na kile ambacho lakini pia muda mwingi alikuwa anawasumbua walinzi wa Simba na akitumia mpira eneo kubwa kuweza kudribble ili kuweza kuwavuta wenzake. Ndio alikuwa mwenye plani ya mechi ya leo hii kwa upande wa Esperance. Kwa binafsi nafikiri Diarra ndio alikuwa man of the match. Kwa upande wa Simba nafikiri Nickson Kibabage anastahili kwa man of the match. Kafanya kazi kubwa sana leo hii, kwa maana kwamba kuweza kuisaidia safu ya ulinzi. Kuna wakati alikuwa anaingia katikati kuweza kuweza namba kwenye eneo la kiungo, alikuwa anashambulia, lakini mipira mingi sana aliweza kuintercept. Kwa hiyo unagundua kwamba bado Simba ilikuwa inamtaka mtu Kibabage aweze kuja kuwasaidia, ingawa Kibabage huyo kwa timu nyingine inaonekana ni wa kawaida. Kwa hiyo utagundua level yao jinsi ambavyo ilivyokuwa ni ya chini sana, kama mtu ambaye alikuwa pati nafasi kwa timu nyingine anakuja kwako anakuwa ni man of the match, kwa maana kwamba una mapungufu makubwa. Kwa hiyo binafsi nafikiri upande wa Simba, lakini pia nafikiri kuna baadhi ya nyota wafikirie mara mbili mbili. Mpaka saizi kwa ambacho tumekiona kwa Jonathan Sowah, nafikiri wangekubaliana tu kwamba hawezi kuwapa kitu. Amekuwa ana msaada, uoni akiwa na energy, uoni akiwa kwa aggressive, hawezi kupambana. Yaani mtu ambaye anasubiria mpaka walinzi wafanye makosa ndio aweze kukimbia. Umuone akija kuongeza namba. Kwa nafikiri mchezaji ambaye kama kapoteza hamu ya kucheza, kama yuko kiwanjani tu anatimiza wajibu, kitu ambacho kwenye timu kama ya Simba, timu ambayo ina mashabiki wengi, timu ambayo inataka kupata matokeo, wakati mwingine fungwa ili tukuone umepambana. Yaani unafungwa watu wana okay, tumefungwa lakini mpira umeonekana. Lakini kwa Simba kujitoa kumekuwa kupo kwa Sowah. Sowah amekuwa hana mchango wowote kwenye timu ya Simba kwa saizi. Umuone kwenye kusaidia timu ikiwa ina mpira au ikiwa na mpira. Anaweza otherwise apate mazingira ya wazi ndio aweze kuscore. Hasa kwa mpira wa kisasa hawezi kusaidia timu. Kwa binafsi nafikiri yeye pamoja na Neo Maema hawana kitu kipya kwenye Simba. Lakini pia nikiangalia hata kwa upande wa Shomari Kapombe, sio kwa kumkosea heshima, ifike hatua inabidi waangalie namna kuanza kumpumzisha, kwa sababu amekuwa na makosa mengi ambayo yanawahukumu, lakini si kwa ubora kutokana na age yake, lakini pia wakati mwingine kutokana na pressure ambayo wanakuwa wanapewa. Kwa hiyo nafikiri kwa leo hii Simba hakuwa bora, kafanya makosa mengi, na first half kama Esperance walikuwa wana umakini ongeza kuscore hata magoli 4 magoli 5, kwa sababu Simba alifanya makosa mengi sana. Kwa hiyo binafsi nafikiri Diarra leo alikuwa ni man of the match, na pale nilikuwa nimekaa na Mendulo, nilimuona kabisa Mendulo akisikitika kwa maana kwamba haoni timu yake ikienda kumpa kitu kipya kwa msimu huu, lakini pia nilimuona akizungumza na mtu kwamba pengine kama anaweza akapata timu nyingine, kaambia hapana, kwenye timu watu wanakuwa waami.
Hakikisha kwamba kila timu yako ni swala la mpito tu. Leo ukisema unakaa unahamia sijui Azam sijui Yanga, haitakusaidia. Cha msingi tu nyinyi kama wanachama, toa maono, jifanye ndule kwa timu yako, kaeni angalieni mmekosea wapi. Sasa ukianza kutaka kuhama jezi ya Yanga shilingi ngapi, haiwezi kukusaidia. Baki kwa Simba yako, pambana timu yako mpaka mkae sawa. Lakini sio kuhama na kuanza kuuza jezi za timu nyingine, sio uzalendo na sio ushabiki wa kweli, kwa maana kwamba lazima upambane na timu yako. Sasa wote mkianza kukimbia, na atakwenda kuiokoa timu.
Hey. Haya, hivyo ndivyo ambavyo shughuli ni nzito kweli kweli. Mambo ni hatari kutoka kwake Dominic Salamba, chambuzi ya kina, lakini pia umepata kumsikiliza Stephen Mapunda. Nafikiri kwako Stephen Mapunda, umeshuhudia dakika 90 kati ya Simba na Esperance de Tunis na umezichambua pia vyema kweli kweli hapa. Man of the match kwako ni Diarra, Kamara, nani ambaye anastahili kwako?
Kwangu mimi kwa upande wa kufunga na mechi kiujumla, nafikiri Diarra anastahili kuwa man of the match, lakini aliyevuja jasho zaidi upande wa mechi ya leo naenda kwa Keita, beki namba 2 huyu wa Esperance de Tunis.
Okay. Yes, yeah.
Amefanya mikimbio mikubwa, amefanya tackling za maana, amegongana sana, amekutana sana na Kibabage, amefanya shughuli kubwa sana.
Okay.
Mimi nafikiri Keita anastahili kuwa mchezaji kinara ambaye amevuja jasho zaidi uwanjani, lakini kwa maana ya kwamba aliyeweza kuleta impact chanya ni Diarra.
Yeah. Na Keita huyu, Steven Mapunda huyu ni Mkongomani, na huyu Keita huyu bwana alikuwa anatakiwa na klabu ya Yanga kabla ya madaktari kuzungumza kwamba afya ya kijana Yao Kouassi Attohoula iko vipi. Yanga walikwisha kuanza mazungumzo naye, lakini Yanga baada ya kufunga vioo ndio akaenda pia kudondokea pale katika timu ya Esperance de Tunis ya pale Tunisia.
Esperance kabisa kabisa.
Bwana, mimi nikushukuru sana
Asante sana, shukrani jazila.
Bwana Dominic Salamba pamoja naye ndugu yangu Steven Mapunda, nafikiri yes.
Lakini pia kuna la kumalizia, nafikiri tushaanza kupata picha sasa ya msimu huu.
Yeah. Yeah.
Na ukiangalia nafikiri baadaye Azam ana mechi leo. Ana mechi katika kombe la shirikisho, lakini Singida naye ana mechi.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo kuna uwezekano tukapata timu moja au isitokee timu kabisa ya kwenda katika hatua ya robo finali. Kitu ambacho kwa maana ya zile point za kuwania nafasi nne sio kitu kizuri. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna sehemu kwa changamoto.
Okay.
Sababu ukiangalia Azam naye hana pointi na mechi leo ya tatu, akipata matokeo atakuwa matumaini.
Kabisa, kabisa.
Singida siwaone ukifanya kitu kutokana na movement zao, lakini Yanga naye ana alama zake 4, ana mechi nyingine wiki ijayo ambayo kama atapata matokeo ya alama yoyote ndio atakuwa yanampa nafasi au afueni.
Yes.
Ukizingatia leo mechi kati ya JS Kabylie pamoja na FAR Rabat wametoka bila kufungana, kwa mantikio Yanga imemwongezea advantage kwa sababu naye pia alipata alama moja.
Yeah.
Ujue issue iko vipi kwamba kama leo FAR Rabat angeenda kule angepata alama 3, maana Yanga ingekuwa na wakati mgumu. Kwamba wewe umekwenda away umepata alama moja, mimi nimekwenda nimechukua alama ngapi? Zote 3.
Alama tatu.
Lakini kwa maana ya kuchukua alama moja, maana yake effect ya Algeria wote wameondoka wakiwa sawa, kwa maana kati ya Yanga na nani na FAR Rabat.
Na FAR Rabat.
Kwa hiyo maana yake mechi ya Yanga na Ahly na mechi ya FAR Rabat na Ahly ndio zitakwenda kuamua hatima ya hilo kundi. Kwa maana yoyote ambaye FAR Rabat kwake uzuri hakupata matokeo, kwa hiyo Yanga anatakiwa apate alama nyingine mbili baada ya kuwa mpoteza.
Yes.
Kwa hiyo kama Yanga atapata ushindi katika mechi ya nyumbani, maana yake itakuwa inamuongezea wigo wa kutengeneza mazingira mazuri ya kwenda fainali, kwa sababu atakuwa ameweza kubato alama mbili ambazo FAR Rabat alizikosa Morocco. Lakini pia Ahly atakwenda kuangalia katika mechi yake dhidi ya FAR Rabat katika uwanja wake nyumbani.
Yeah.
Kwa binafsi nafikiri ni mwaka ambao hauko vizuri, kwa maana tuna uwezekano wa kupata timu moja au mbili au tusipate kabisa kutokana na mazingira ya makundi yote. Huku kabisa timu kama ya Simba alikuwa mpata bahati kupata kundi ambalo lilikuwa ni mchekea. Muda huu Simba alikuwa anakaa pengine akiwa na alama 8 au 9, lakini bado kutokana na changamoto za hapa na pale za kikosi chao kimefanya washindwe kuwa na uwezo mzuri.
Ndio. Yes.
Hawa ni wakombozi Tanzania, lakini hali yao kwa sio nzuri. Kwa sasa tunawaangalia Yanga ndio timu pekee ambayo tunawekea macho yote.
Yeah.
Kwa hiyo watu wote Tanzania waiombee, kwa maana kwamba ikiingia robo finali itaendelea kutuongezea alama. Lakini pia kumbuka kwamba kama Yanga ataendelea kusogea na Simba akaishia akiwa wa mwisho kwenye hili kundi, kuna uwezekano mkubwa sana zile lenki za CAF zikaenda kubadilika na Yanga kwa mara ya kwanza akaenda kukaa juu ya Simba.
Yes. Okay.
Hii kitu akielewe.
Zile ranking tuko namba 5, tuko namba 6, wakimaliza katika nafasi ya mwisho, Yanga kafanikiwa kuvuka kafika tatu nusu fainali.
Ndio. Ndio.
Manake kwa mara ya kwanza Yanga atakwenda kukalia usukani na kuonyesha kwamba yeye ni mwamba wa ndani na nje. Kwa hiyo na ile swala kwamba Simba ni wakali wa kimataifa saizi lipo kwenye maji, mguu ndani mguu nje, bwana Cisco, kwa ukiombea kwamba pengine Yanga asisogee, kile kiendelea kusogea mwaka huu, pengine Yanga atakwenda kutoa rasmi kuwa ndio mbabe na wakubobea kwa soka la ndani na nje ya nchi.
Mguu nje.
Kwa ile kauli ya wakimataifa itakwenda kuwama rasmi, kwa sababu Simba alikuwa anapata nafasi hiyo kutokana na kwamba yeye alikuwa yuko katika viwango vya juu barani Afrika na alikuwa anafanya vizuri, lakini kama msimu huu atashindwa kufanya vizuri, manake Yanga tutawaona wakikaa pale.
Yeah.
Kwa hiyo binafsi nafikiri nimeweza kuona mchezo msimu huu zimekuwa ni mechi nzuri, lakini kubwa tu ni kuendelea kujipanga na kusajili, kwa sababu hii michuano inataka uwe na uwekezaji mkubwa sana kwa upande wake.
Sawa. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunapata maneno mazuri kutoka kwake Chifu Nzobane Kabazu Mfela Dominic Salamba baada ya kuchambua na kunyumburisha vizuri kwelikweli matukio na vyote vilivyotokea kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Esperance de Tunis kutoka pale Tunisia. Mambo ni mazito. Jina langu naitwa Cisco Steven Mapunda, nilikuwa naye hapa, amezungumza pia mengi na mazuri sanjali na hayo. Endelea pia kuwa nasi kwa sababu tunakuletea kilichokuwa bora zaidi. Vini Nkolomboka kwa sasa ndio kinywaji ambacho kinatamba kwelikweli sokoni. Jipatie katoni moja kwa shilingi 16,000 kwa bei ya ofa, na ofa hii ni mwanzoni mwanzoni tu mwa mwaka na promotion zinazoendelea. Vini Nkolomboka bwana imetengenezwa kwa kutumia vimea vya asili kwa maana ya tangawizi, lakini bila kusahau asali ndani yake pia. Kuna kitu kimoja hivi kinaitwa karafuu. Ukipata bwana unakuwa una enjoy kweli kweli. Piga simu nambari ambayo inaendelea pia kuwepo kwenye platform zetu tofauti tofauti ili uweze kuenjoy na kufurahia maisha, kupata kilichokuwa bora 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 zaidi.
Na hapo Cisco nikuongezee kitu yani kuna mtiririko wa matukio.
Yes. Yeah.
Unaamka asubuhi ukiwa una kitu, unakwenda kwenye Vika na Salamba, unatengeneza odds zako, unakimbilia Helabet, unastake mkeka wako.
Ndiyo. Kabisa. Yes. Ndiyo.
Helabet wanakupatia pesa.
Yeah.
Ukipata pesa yako unakumbuka kwamba okay, unaanza kufurahia. Ukiwa unashangilia unafurahia, unakumbuka unataka kupata kitu kizuri.
Kabisa.
Unakwenda dukani unanunua Vini Nkolomboka, unagonga.
Yes. Yeah.
Ukigonga pale unapata nguvu. Ukipata nguvu unajua kwamba okay, na kazi nyingine za usiku za ziada, unakwenda kununua godoro Super Banco.
Ndiyo.
Unafika pale unachukua godoro lako la either kama ni Arusha Deluxe au Banco Royal, unachukua unapeleka nyumbani.
Yeah. Ndiyo.
Ukifika nyumbani mvua inaanza kunyesha, au una wasiwasi kwa sababu una bati quality ziko juu, zimekaa pale, unalala mpaka asubuhi.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo unakuta kwamba siku yako au mpangilio wako wa mwaka umekaa sawa. Pesa unapata kwa Helabet, lakini burudani na kujiamini anakupatia Vini Nkolomboko. Usingizi mororo na mwanana unakwenda kwa Super Banco kwa maana Unoplus, lakini ulinzi wa nyumba yako na usalama wa nyumba yako unapata kwa Bati Quality.
Kabisa.
Sasa upewe nini tena?
Kabisa. Hapo kila kitu kimekaa mwake kweli kweli. Mimi nikushukuru sana Chifu Nzobane Kabazu Mfela.
Nakushukuru pia.
Jina langu naitwa Cisco, nilikuwa naye pia hapa Steven mwana wa Mapunda, lakini bila kusahau nyuma ya kamera yuko Bwamba kweli kweli yangu Vuma Zela Busara, fundi mitambo wetu na Linga Mfaume, Jeff Mindulo pia tulikuwa naye sambamba kabisa kukuletea matangazo mazuri kuanzia mwanzo tulipokuwa mpaka sasa tulikoishia. Jina langu naitwa Nicholas John, kwa heri.